Kama tulivyofanikiwa kwenye kupiga vita biashara zingine ambazo zilikuwa zikitupelekea kwenye kupoteza wanyama wetu, basi mtafakari kama wataalamu kutoka katika tafiti za kisayansi zitakazotushawishi sisi watunga sera ya kwamba ikiwezekana sio tu kupiga marufuku hizi za kawaida, lakini tuweke mkazo kama tulivyoweka mkazo kwenye biashara zingine zilizokuwa zikipelekea kupotea kwa wanyama wetu kama biashara ya meno ya tembo. Tufike mahala tumweke punda kama ni endangered species, kama ikiwezekana. Mkifika mahala hapo mkatushawishi kwa maandiko ya kisayansi ya kitafiti, tunaweza kufika mahala kuzuri sana. Na mujue kwamba pamoja na umuhimu wake punda huyu, wanakijiji kule wanashawishika sana kumuuza. Kwa hivyo wakati tunafikiria namna ya kucontrol, lakini pia vile vile tuwekeze sana kwenye fikra za kuwasaidia kule kufikia hatua hiyo, maana wakati mwingine kulingana na hali za maisha anashawishika amuuze punda wake.
Sisi kwa upande wa Tanzania tumeiambia dunia kwamba tumepiga marufuku suala la uuzaji, hasa uchinjaji. Tumepiga marufuku uchinjaji wa punda kwa maana ya kuwafanya punda kuwa ni nyama au kuuza ngozi yake. Na hii ni kwa sababu wanyama hawa wanaendelea kupungua na wanaweza wakatoweka, jambo ambalo litakuwa ni hatari kwa ustawi wa wanyama hao. Na hiyo inatokana na historia ya wanyama hao. Na hivi karibuni kumekuwa na makampuni ya kutoka nje ambayo yanafanya kazi ya kuchinja wanyama hao. Lakini jambo la pili, tumeiambia dunia kwamba sisi kupitia mfumo wetu wa sera na sheria tumeamua kulinda wanyama hawa punda kupitia kwenye eneo la ustawi wa wanyama. Na kwa hiyo tunawalinda hao wanyama kupitia kwenye sera ya mabadiliko ya sera ya mwaka huu ambayo yanaendelea kufanyika, na vile vile tunataka kuhakikisha kwamba jambo hili linaingia katika sheria, lakini na kanuni na miongozo yetu, ili pia tuweze kulinda wanyama hawa.
Across Africa, donkeys support livelihoods and generate income for various low-income households. Despite these valid services, the donkey is often viewed as a poor man's resource. It is neglected in the livestock conservation and development policies in Africa. Key facts observed in many African countries highlights an urgent need to include donkeys in animal resources and food security frameworks, particularly as their numbers are increasingly threatened by the global skin trade. AU-IBAR, as the unique specialized technical agency of the African Union Commission, coordinating the development and the utilization of animal resources for the well-being of the African citizens, has come together with the Brooke and other partners to convene this conference to arouse Africa to the above situation.
We are asking countries, we are asking member countries of AU to come with us and try to push this agenda to improve the welfare of our donkeys, to support our communities, but above all, follow the Tanzania. Watanzania wametupatia ushindi kabisa kwa sababu wanatuongoza kwa mbele kabisa, kwa sababu wao wamefanya hiyo ban. They have banned that trade, and we want other nations to follow Tanzania kwa sababu, as I said, this is a matter of life and death.